Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Nyahururu Geoffrey Mayek alisema dereva wa matatu 24 alienziwa na marafiki, wafanyakazi wenzake na familia kwa kuwa mtu wa bidii kazini na mcha Mungu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya Simon Karutha mahali pema peponi.
Is one guy who giving and sharing the responsibility was not a big deal to him. He would gladly take any responsibility given unto him without question. And I don't remember even him murmuring. In our meetings together, us working together, especially meeting early mornings during the news check program, it was like, today's sports, Monday sports was his favorite.
I feel heart saddened because it was just the other day when we were sharing our comments about the news check, and he told me he was discussing about the interaction and how we can improve the show. So I feel so saddened because it was just the other day we were with him, and may his soul rest in peace.
Safiri salama, salimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, salimu Maulana, tutaonana baadaye. Ndio, oh, tutaonana baadaye. Ndio, tutaonana baadaye.
Inatua moyo kweli kweli, mtazamaji, lakini ndo hali ya maisha kwamba kila mmoja wetu lazima atafuata njia ya marahaba. Pole sana kwa hiyo familia, pole sana kwa jamii ya KBC, pole sana kwa watangazaji wetu wa ishara kama vile Lensa Odingo hapa. Basi.